Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Unaulizwa kuwa nilikuwa nikimsikia kuna mwanamama mmoja alikuwa akiongea kwenye mkutano wa Mehdi Hassan, kama umeiona hiyo video, anazungumza, anamwambia yule balozi wa Israeli, anasema hivi, kwa akili yako, akamwambia hivi, nyinyi ni watu wa aina gani? Mnaamini kuhusu nini? Kwa sababu mnakula kitu kilicho cha haramu, yani kuanzia matunda yenu, chakula chenu, kila kitu chenu mnachokula hapo ni cha haramu, kwa sababu mnakula sehemu sio yenu. Anasema hivi, inakuingia akilini vipi? Yani mtu aliyezaliwa Argentina akakulia Ukraine, au mtu ametoka Ukraine amezaliwa Argentina akakulia Ukraine, mtu huyo anakuja eti kwenye nchi yangu mimi, halafu eti anasema kuwa yeye yani inamconnect, yani anajiconnect kuwa yeye eti kizazi chake kiliwahi kuishi hapa, halafu anapata uhalali wa kuchukua ardhi yangu na mali yangu. Hivi inakuingia akilini kweli? Yani inakuingia akilini, yani kuwa wewe utoke kote, yani umezaliwa Argentina, babu yako mwa Argentina, kila kitu, familia yenu Argentina, mmekulia Ukraine, mmeishi Ukraine, eti leo utoke Ukraine uje kwetu, halafu uje useme kuwa eti hii nchi ni yangu, halafu wewe upate uhalali na watu wa kusapoti kuwa eti wewe hii ni nchi yako. Anasema inaingia akilini kweli? Kwa hiyo hii ndio iko hivi kuwa unafiki mkubwa ndio umeenea, kwa sababu Marekani alijua watu wa Gaza wana njaa, akawaambia subirini, mimi kuwaletea chakula itabidi nitengeneze gati ndogo hapa. Gati ile ilichukua mwezi mmoja kuijenga tu. Huyo anashiriki kwenye starvation, anashiriki kwenye ile inaitwa ethnic cleanse. Yani mwezi mmoja watu wana njaa, baada ya mwezi mmoja wangapi watakuwa wamekufa? Watakuwa wamekufa wengi, sawa? Sasa anajenga gati ya mwezi mmoja, halafu ile gati ili iweze kupokea chakula itasubiri wiki mbili zaidi ili ianze kupokea misaada. Kwa hiyo mwezi mmoja na nusu watu wapo kwenye njaa, wanasubiri Marekani ajenge gati yake na aletee chakula. Marekani alileta pale, lakini Marekani anaposambaza silaha kwa Israeli anajua poti iko wapi. Iko pale kilomita 12 kutoka alipojenga gati yake Ashdod, kilomita 12. Kama ilikuwa lengo na nia ya Marekani kweli, kwa sababu anaona kuwa we Israeli hutaki kuwapa msaada, lakini mimi naweza kuwapa kwa kuamua mimi. Si wewe ni Marekani umeamua, kwa nini ukajenge gati? Kama we Marekani umeamua, mbona Israeli unampa silaha moja kwa moja? Kwa nini wewe useme kuwa mimi Marekani nimeamua? Kwa sababu lengo ni kuwapa chakula watu wa Gaza. Kwa nini nikajenge gati wakati poti iko hapa? Nitashusha kwenye hii poti, alafu nitatumia magari yangu nitawapelekea, kwa sababu sina nia kweli. Hiyo inakuwa hivyo, lakini kwa sababu lengo halikuwa hilo, lengo lilikuwa ni maigizo, ndio mnaambiwa subirini, tunajenga gati, halafu baada ya gati tutawaletea chakula. Ile poti ilifanya muda gani? Haizidi wiki mbili au wiki tatu toka ilivyowekwa, ikachukuliwa na mafuriko, wakaja wakairudisha. Ndiyo iliyotumika kwenda kufanya uvamizi, kuua Wapalestina zaidi ya 286 waliuawa katika shambulizi moja tu la kuokoa mateka wa Israeli wanne, huku mateka wengine wakiuawa wa Israeli. Yaani askari wa Marekani waliokuwa pale wanaosambaza misaada ndio waliotumika. Magari yale yalikuwa zile pickup zilizokuwa zinatumika kusambaza misaada ndizo zilizobeba askari wa Israeli kuwamwaga mitaani. Kwa hiyo ilijengwa gati kwa ajili ya kuwachunguza tu, kujua hawa watu wanakaa wapi, tunaweza tukavamia wapi, tukashika wapi, ili tuweze tumalize. Ndio ilivyokuwa, yani hakuna kingine. Sasa haya maigizo ukiyasoma ya Ujerumani, ukisoma maigizo haya ya EU ni ya kupuuza, yani unayaweka mbali. Ukisoma Wala usiatilie maanani kuwa labda hao wamezungumza kitu cha maana, kwa sababu Israeli anaelewa michezo yote inavyochezwa. Anaelewa kabisa kuwa hawa ndugu zangu wanaongea hivi kuyapumbaza yale majitu ya upande wa pili yaone kama na sisi tuko upande, lakini hawa wote ni washirika wangu. Ni kama vile tu kuwa nchi fulani imetangaza kuwa haitoiuzia silaha Israeli. Unaona Israeli wanatoka hewani wanaikemea, nyinyi ni wabaguzi, mmefanya kitu sio halisi, sio ni Israeli wanafanya maigizo kama wale wanavyoigiza. Always nawaambia hii ni script iliyoandikwa, kwa kila mmoja anatembea kwenye script yake vizuri kabisa kuwa hii ni script. Alafu baada ya muda unaona hao hao Israeli wanakupa taarifa kuwa tumepokea silaha kutoka kwa mtu fulani kwa nyingi zaidi kuliko zile ambazo tulikuwa tukizipokea kule. Lakini upande wa pili mnashangilia, mnaona kweli ameacha kumpelekea silaha. Ni maigizo. Hawa wote ni lao moja. Ndio maana inapofika kipindi cha kuchukua hatua kwa vitendo, hakuna anayechukua hatua kwa vitendo. Hayupo aliye tayari kuchukua hatua kwa vitendo, lakini wapo tayari kufanya maigizo ya kuzungumza. Hawa ndio Western, swala la Gaza. Sasa kuna mgogoro umefukuta sasa hivi na uona, na hii taarifa ilitolewa jana na Ufaransa. Ufaransa na Uchina wana ugomvi, na huu ugomvi wote unahusu kile kilichotokea kwenye mzozo wa India na Pakistan. Kama mnakumbuka mzozo wa India na Pakistan ilitajwa mwanzo kabisa na wa vita kuwa kuna ndege ziliangushwa, na zile ndege zikatajwa ni Rafale, zile za Ufaransa. Zile ndege Rafale ndio ziliangushwa, na ndege zilizotumika kuangusha hizi ndege ni ndege za China. Ndio vyombo vya habari viliandika hivyo na ndio imevyofahamika hivyo. Sasa Ufaransa wanaishutumu China kwa maafisa wa China ambao wanasema kuwa wamekuwa wakitumia yani ile vita ya India na Pakistani kama propaganda yao ya kwenda kuvunja soko la ndege za Rafale, yani kuwa wale waliokuwa wamefanya oda za ndege zile za Ufaransa, nchi zilizokuwa zimefanya oda, China anasemekana akapiga chocho, akaenda akawafuata wale akawaambia kuwa msinunue hizo ndege, mmeziona kwenye vita ya India na Pakistani, sisi tumezidungua, sisi tuna ndege bora kuzidi hizo, chukueni hizi za kwetu. Kwa hiyo ni kama China anaingilia kati, licha kuwa China wamekanusha, wanasema no, hizi taarifa sio za ukweli, lakini Ufaransa imewashutumu maafisa mbalimbali wa balozi za China duniani, ikiwemo ubalozi wa Indonesia, ambako Indonesia walikuwa wamefanya oda ya ndege zile kwa Ufaransa ili awapelekee. Sasa Ufaransa anasema kwanza hakuna uhakika kuwa zile ndege zake ziliangushwa kuwa ni zenyewe. Anasema zile taarifa zilikuwa za kutengeneza, licha ya kuwa India ilithibitisha kuwa kuna ndege zake zilidunguliwa, lakini haikutaja ni ndege aina gani zilizodunguliwa kutoka nchi gani. Lakini picha za video zilizochukuliwa upande wa Pakistan zilionyesha mabaki ya ndege ambayo ilikuwa ni Rafale, ilichukuliwa upande wa Kashmir ya India ambayo ilidunguliwa upande wa pili. Walionyesha kuwa ni mabaki ya ndege ya Kifaransa. Sasa Ufaransa anasema kuwa China kaamua kulibeba hilo kama lilivyokuwa linatembea kwenye mitandao, kutaka kuonyesha ulimwengu kuwa yeye ni bora zaidi kwenye ndege kuliko alivyo huyu. Sasa hii ni vita ya pili naiona sasa. Unajua Ufaransa amekuwa na mgogoro na Urusi, hasa mgogoro ulipoanzia ni huku Western Africa. Baada ya nchi za Kiafrika kujitoa kwenye makucha ya Ufaransa, nyingi zilikimbilia Urusi. Kwa hiyo Ufaransa akawa na hasira, na ndio maana hivi karibuni kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya Macron na Putin. Nakumbuka walivyokuwa wanaruana maneno mpaka Ufaransa anatishia kuwa tutaingiza kikosi chetu waende wakapigane kule. Ilikuwa yote hiyo ni vita ambayo ilianzia magharibi mwa Afrika, kwa sababu karibu kila sehemu aliyopoteza Ufaransa ameenda kukava Urusi, kwenda kuziba yale mapengo. Karibu kila sehemu ameenda kuziba yale mapengo. Sasa hawa wanasema kuwa hivi sasa amewaingilia kati, ambapo sasa anakwenda kutaka kusababisha kuharibu soko lake duniani lilivyo. Sasa Ufaransa anaishutumu China kwa kutaka kuharibu soko lake la ndege zake. Lakini rudi nyuma kuwa je, kuna ukweli kwenye hii taarifa jamani? Wakati wa vita ya India na Pakistani ambayo ilipigwa kwa siku 4 wastani hii vita na kumalizika haraka, taarifa nyingi na ushahidi mwingi ulitolewa na propaganda zilikuwa nyingi kwenye vita, lakini swala la kudondosha ndege lilithibitishwa. Walithibitisha India kuwa ndege zimedondoka, Pakistan wakasema tumeangusha, lakini ushahidi wa video Ulionekana. Mimi ni muumini sana wa ushahidi. Nakumbuka juzi wakati wa mgogoro huu wa Iran na Israeli, Iran mara kadhaa ilidai kuwa imeangusha ndege za F-35, imeangusha ndege za F-35. Sasa mara kadhaa ilidai vile, lakini mimi bado sikuichukulia ile taarifa kwa uzito. Nikawa nasema kuwa ikiwa kweli Iran wameangusha ndege, sio kitu kinajificha, kitu kinaonekana hata kiupande tutaona, yani kwa watuonyeshe ushahidi wa ndege walizoangusha. Hatutaki propaganda ya kutuandikia kama hivi. Maanake kuna taarifa mfano ya jioni hii, ni taarifa wameoitoa Wahuthi. Wahuthi wamesema kuwa wamesink meli, wamezamisha meli kujibu mashambulizi yaliyofanywa na Israeli kwao jana. Wamekwenda kuzamisha meli ambayo inatajwa ilikuwa inatoka China kwenda Uturuki. Nimesikia wahudumu wa meli wanasema kuwa walikuwa wanatoka China na kwenda Uturuki, hawana uhusiano wowote na Israel. Lakini Wahuthi wanasema kuwa ile meli ilikuwa ina uhusiano na Israel na Marekani, yenye usajili wa kule Liberia. Walidungua na wafanyakazi 19 wote walisalimika, na meli wanadai kuwa wameizamisha, lakini wanadai hii meli ina uhusiano na upande wa pili, ni kama majibu wanayosema. Sasa hatujui kweli kuwa wale waliokuwa wahudumu ile meli wao walisema kuwa walikuwa na mzigo ambao ulikuwa unatoka China kwenda Uturuki, lakini hauhusiani na Israeli wala Marekani. Lakini wenyewe Wahuthi wanasema kuwa kulikuwa kuna connection katika hilo, na hiyo ilikuwa inakwenda upande huo. Sasa hatujui ukweli ni upi.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital.